Hii ni safari ya mwisho ya dunia ya mama, mwanawe pamoja na mpwa wake waliouawa kikatili siku chache zilizopita. Waliswaliwa mtaani South C katika msikiti wa Al Nur sasa adhuhuri kabla ya kupelekwa katika makaburi ya Lang'ata. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan aliyekuwa mazishini amelaani vikali visa vya mauaji, hasa ukatili uliofanyiwa familia hiyo. Kulingana na Yusuf, mauaji ya aina hiyo haijawahi kushuhudiwa katika jamii yao.
Tunasikitika kwamba tumewapoteza watu. Hawa ni watu wadogo, walikuwa si mama alikuwa na miaka 36, msichana mwenzake alikuwa miaka 22 hivi, na mdogo alikuwa na miaka 12. Na si jambo la tutu kuuawa, lakini sisi tunasikitishwa sana na jinsi walivyouawa. Hii ukatili, chuki dhidi ya wakina mama na wanawake katika nchi yetu ni jambo la kusikitisha sana, na jamii hii haijawahi kupata maafa kama hayo. Kwa hivyo
Mbunge huyo wa Kamukunji aliirai serikali kutia juhudi katika kuwatia mbaroni wale waliofanya unyama huo. Pia ameitaka serikali iwahakikishie usalama wa Kenya mitaani.
Magenge haya yapo katika mji ya Nairobi, wanaiba, wanaua, wanaumiza watu. Tunataka serikali iamke, kwa sababu hali ya usalama katika nchi ina taharuku. Watu wengi wanasema kwamba serikali haifanyi kazi yake inavyotakikana. Kuna hitilafu, kuna upungufu na hakuna imani tena katika idara ya polisi, kwa sababu kila siku watu wa Kenya wanauawa hapa Nairobi, nje. Na tena mauaji haya yamekuwa ya mabaya, ya kukata mwili, ya ubakaji, ni ukatili mkubwa sana. Sijui utu na ubinadamu wa Wakenya imekwenda wapi.
Ukatili uliotokea ni miongoni mwa visa vya utekaji nyara na mauaji ya zaidi ya watu 339 katika muda wa miezi miwili iliyopita. Nikiripotia runinga ya K24, mimi ni Anthony Kwemoi.